Waziri wa biashara wa New Zealand Andrew Bayly amejiuzuru kama waziri wa serikali baada ya kuigusa sehemu ya juu ya mkono wa mfanyabiashara wake wiki iliyopita katika kile kinachoelezwa ni tabia yake ya kupindukia. Bayly alisema siku ya Jumatatu kwamba anasikitika sana kuhusu tukio hilo ambalo alilielezea kuwa sio hoja bali majadiliano ya kusisimua. Kujiuzuru kwake kumekuja baada ya kukosolewa mwezi Oktoba mwaka jana kwa kumuita mfanyakazi wake wa kiwanda cha mvinyo mpotevu, ikiwa ni pamoja na kuweka vidole vyake kwa umbo la L kwenye paji la uso wake na kudaiwa kutumia lugha ya dharau dhidi yake. Baadaye aliomba msamaha kwa umma. Kama watu wengi wanavyojua, nimekuwa na papara kuendesha mabadiliko katika nyadhifa zangu za uwaziri, Bayly alisema katika taarifa yake kutangaza kujiuzuru. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV underscore TZ.